Kama mjuavyo, nchi zetu mbili zinashirikiana katika kutafuta gesi na mafuta kwenye Ziwa Tanganyika. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili sasa tuliwekee nguvu kubwa ili gesi na petroli na mafuta yatakayopatikana yaweze kusaidia na kuleta uzalishaji kwa faida ya nchi zote. Tumezihimiza mamlaka husika za nchi zetu kuongeza kazi ya utekelezaji wa makubaliano, yani Memorandum of Understanding yaliyosainiwa mwaka 2016 sasa yatumike rasmi. Maeneo mengine ya ushirikiano ambayo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais ni kwamba ni katika ushirikiano wa ujenzi wa viwanda, kilimo, utalii, uvuvi, afya, ulinzi na usalama, utunzaji wa mazingira, sanaa, michezo, utamaduni na kadhalika. Kwa mfano, nilikuwa tunazungumza kuhusu swala la Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya 10 inayozungumzwa duniani, inazungumzwa sana. Na bahati nzuri lugha ya Kiswahili imeshakubalika kutumika kwenye African Union, lakini pia kwenye East Africa Community. Kwa hiyo nimemwomba atupe sapoti, na hasa kwa sababu ameelezea na yeye kwamba maeneo mengi yanazungumza Kiswahili katika nchi yake, na amekubali. Na amekubali pia tupeleke kule walimu watakaoweza kufundisha kwenye vyuo vikuu na mashule mbalimbali ya DRC waweze kufundisha Kiswahili na kadhalika.